Mwanaume alimmiminia maji mwanamke kwenye mkoba wake. Ghafla rafiki yake katokea mbele, akamwonyesha kwenye kioo, akaona tukio zima lilivyokuwa. Yule mwanaume akampa kiasi kikubwa sana cha pesa yule mwanamke na akamwaga. Hii inamaanisha hawa wawili ni wapenzi. Yule mwanamke kila kioo anatembea, basi mkoba ulikuwa unamwaga maji na ulikuwa unaonyesha alama kwamba ni sehemu gani amepita. Yule mwanamke akampigia simu rafiki yake na akamuomba kwamba rafiki yake aje ili amsaidie. Sasa yule mwanaume alivyokuwa anamkimbilia mwanamke, ghafla gari likatokea katikati yake na yule mwenye gari akaanza kumuuliza kwamba amsaidie location alipokuwa anaelekea. Jamaa akawa anamuelekeza yule mwenye gari. Ile kumaliza kumuelekeza anatoka hivi akamuona mwanamke. Yule mwanamke akamuona rafiki yake akampa ule mkoba na akampa kiasi kikubwa cha pesa. Akamwambia naomba unishikie, tumbo linaniuma, nataka niende chooni. Yule rafiki yake ambaye alikuwa amemsaidia mara kwanza kumwekea kioo, alifurahi sana kwamba amemsaidia rafiki yake. Yule mwanaume aliona maji yameishia, ila yule mwanamke alivyorudi hivi akamkuta kumbe rafiki yake alienda kumchiti mwanaume wake na mwanaume mwingine, na aliumia sana kwa kuwa yeye ndo alimsaidia ili achiti. Akaamua kupiga video call kwa rafiki yake na kumwambia kwamba mke wake anakuchiti, na yule mwanaume akamwambia kwamba nilimwekea maji ili mradi tu nijue wapi anaelekea, naenda kuchiti na mwanamume mwingine. Pale pale wakaachana.